Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na ili hapa goma hili.
Alafu
Wow.
Kama naliona
Yani amechukua
ameweka.
ameweka wa.
Alafu unapozungumzia harusi, unazungumzia MC pia yuko hapa. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni
Ya moto, mambo yanakuwa ni wa.
mambo yanakuwa ni wa.
Bwana, ni moja moja la kombinenga ndinga ndinga. Actually nilikuwa naliwazia jinsi gani humu ndani Mopao atavyoweza kupita, lakini kiukweli Mopao amepita ile kiutu uzima.
Throat. Throat.
Hii inanikumbusha kipindi cha Lwa. Yamigizile baya ya migizile Lwa.
Elizaza.
Yani kwamba kofi kapita mule mule, yani kwamba wewe Platnumz bembeleza. Alafu mimi nakuwa nakupiga backup, napiga udambu udambu.
Ewa.
Last time ilivyotoka Inama, watu walikuwa wanaona kwamba oh, unajua Diamond itakuwa kuna vipande vimeeditiwa mle, kwamba oh, Fally unajua tunajua kabisa unajua kukata na nini.
Viwembe.
Hebu basi niachie nafasi humu sasa kwa Mopao imekuwaje?
Viwembe vitakuwa vingi sana kwenye video.
Atuambie.
Kwanza akili kwanza kwa Fally kuna
Atuambie.
Kama pa.
viwembe vililiwa. Yaani kwamba Kenny
Akili hilo.
Hapana, hapana.
baada kuna time kama Fally hivyo kwamba bwana Kenny nyimbo yangu toa hii.
Hapana. Hapana. Yeye mwenyewe alikuja tu akuwa anataka kucheza.
Eh.
Sasa kwenye video
So like
Anaona mnamchanganya tu.
inakuwaje?
Mopao, you know, Mopao is a very great guy, a very good guy. He can dance, he can dress.
Yeah.
So I was trying to look at him to see how I can get some moves from him.
Oh yeah.
Yeah, Mopao.
The Diamond of Africa.
The
Yeah, I was trying
Kwa
Diamond of
to.
kwenye video kutakuwa na
Africa.
The only one.
mapande mengi sana.
Sana.
Okay. Kwa inabidi tuyakariri hayo mapande tuishi nayo tu.
Yeah.
Hapa nimeona kama kuna vipande vitatu hivi vya ile kusalimiana na kile cha mwisho kile.
Kweli.
Unasalimiana kwa mbali tu.
Kwa mbali tusigusane.
Tusigusane.
Ndio maana kuna gloves leo.
Marejesho nyimbo zenyewe za Kikongo. Lazima uje Kikongo, unajua.
Kwa
Lazima uje Kikongo, ndio maana nimevaa na Ukongo fulani kama ukichunguza kwa mbali.
kuna meno fulani hivi yamewekwa kama watoto wadogo, hebu tulieni kwanza, hizi mambo tumeanza kitambo.
Leo kweli ana grills fulani hivi. Ndani tumemsikia Don Fumbwe mle kapita, Ricardo Momo, Mama Dangote.
Mama Dangote, mtu mkubwa.
Wewe, hao watu ambao hawezi kusaulika. Ni kwa nini hao? Tumtoe Mama Dangote labda kwa sababu tunaelewa swala la Mama Dangote.
Kuna watu wengi mbona ndani Arusha. Hebu nawe utasikia kwa Joseph Kusaga. Joseph Kusaga ni miongoni Joseph Kusaga ni miongoni mwa watu ambao na nawaheshimu sana.
Uncle Shamte nimemsikia.
Mimi kwangu mimi ni mtu ambaye nawatazama sana. Amekuwa ni miongoni mwa role models wangu katika maisha yangu, katika mambo ya so najifunza vitu vingi kutoka kwake na nafanya naye vitu vingi pia.
Okay.
So ana mchango katika maisha yangu. Ndio maana nimemesha unamsikia Joseph Kusaga.
Okay, that's nice.
Okay.
Kabisa, big boss.
So nimetaja watu wengi.
Kizazi sana.
Me too, let me say that he's a friend.
Oh yeah?
Joseph Kusaga.
Yeah.
My first big, big show in Dar es Salaam, Joseph Kusaga.
Yeah.
My last big, big, big show in Dar es Salaam, Joseph Kusaga.
Yeah, Joseph.
Yeah.
In the future, I have a hope.
Okay.
You're right, 100%.
Yeah.
Anyways, kwa sababu tunaenda kumaliza, si ndio?
Kizazi. So
Lakini before tujamaliza,
Why you in Swahili?
let me speak in Swahili kwa sababu I'm talking to Diamond Platnumz right now.
kwa sababu tena.
Unajua Diamond anaweza kaondoka hivi hivi humu ndani bila ku clear the air, na unajua kabisa kama upepo ulikuwa wapi kama wiki mbili zilizopita, si ndio?
Okay?
Upepo ulikuwa, unafahamu upepo ulipokuwa.
Hatuwezi kuuacha upepo.
Alafu hatuwezi tukauacha pia vile vile kwa sababu mashabiki wanahitaji kusikia hilo.
Huwezi kupita.
Unajua kwamba kuna comments nyingi sana watu wamekuwa wakijiuliza baada ya kumuona Zari kadondoka Dar es Salaam, kawaleta watoto, alafu toka watoto wamekuja hatujamsikia Diamond amezungumza chochote.
Sawa. Yes.
Kwanza azungumzie furaha yake baada ya kuonana na watoto baada ya miaka 12, I mean miaka miwili kupita.
Yes.
Lakini pia tueleze kwa sababu kila mtu amekuwa anajiuliza hivi ni kwa Diamond anaweza kama amerudiana na Zari ndio maana kawaleta watoto, kwa sababu kuna back and forth hapo nyuma. So unaweza uka clear the air leo kwa sababu uko hapa.
Miongoni mwa watu ama wazazi wenzangu ambao naweza nikawasifia, ambao yani nawasifia yani katika namna tunajua namna gani ya kuishi kama wazazi, basi ni Zari. Anamheshimu sana, na katika pengine basi kumwambia hivyo, lakini yuko professional sana na mwenyewe nafarijika, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kubahatika kuzaa naye.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mimi na yeye hatuna mahusiano ya kimapenzi, lakini tuna mahusiano ya kulea watoto wetu, na mtoto tulikuwa sijaona takriban miaka 2. Tulimaliza matatizo yetu, akaja na watoto hapa, akakaa almost wiki nzima na tumekaa naye vizuri na tulikuwa tunalea. Kuleta watoto kuwa kuna kitu kingine kinachoendelea, labda kusema eti siku tuna mahusiano, hapana. Hiyo sasa hivi ni mahusiano yake na mimi bado niko single, sina mahusiano yote. Kwa hiyo hatukuwa na kitu hicho. Sema za mtandao ukiongea huwezi kuwakatalia. Lakini yuko, yani ni miongoni mwa watu, yani ni mwanamke ambaye nafurahi hata mwenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu kuzaa naye kwa sababu anajua sana. Yani nafarijika kuona watoto wangu na mama kama yule.
Okay.
Umezungumza Zari kuwa kwenye mahusiano mengine na wewe sasa hivi uko single.
Yes.
Swali ni je, Diamond anaweza akawa tayari kukuona watoto wake wakilelewa na baba mwingine?
Unajua kulewa mtoto na baba mwingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu tuna plani tu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anakamilisha kila kitu. Na maana akilelewa na baba mwingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata leo nikisema nilee na yeye pamoja na watoto wengine huko atalelewa na baba wengine. Kwa hiyo ni hali hali. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini as long as nimeweza kuwaona watoto wangu, tukacheka nao pamoja, wakaja nyumbani kama vile wanakaa familia comfortable na nini. Tunaishi. Yaani kizungu kinyamwezi sana na mimi namsifia sana.
Na kuna ngoma inakuja umefanya na Tifa, right?
Yes, kuna nyimbo nimefanya na Tifa na nafikiri pia kama mwaka wa jeshi anadondosha vile vile.
Oh yeah.
No, kwa sasa hivi ni back to back ngoma, si ndio?
Yaani sasa hivi niliwaambia hata kwenye lebo wasanii wangu kama sasa naanza kwenda kuachia mawe, nafumua mawe, sina muda wa kupoteza. Naenda kwenye tumewasha kama nitaenda bila nyimbo.
Na ni ngumu hiyo.
Lakini watu walitegemea pengine collab ya Diamond na Tifa ndio ingeanza kutoka kabla ya collab ya Diamond na
Ya Tifa.
Yaani zote zote zinaondoka.
Koffi. Okay.
Nachia leo na Mzee Mopao. Kiufupi ndani kwa sababu nimeshoot video na nyimbo hii hapa na Mzee Mopao na nyimbo na Tifa, na nyimbo na Lema na nyimbo na hizo zote nimeshoot. Na nyimbo na nani yule Joeboy na nyimbo na Wood na nyimbo nyingi na nyimbo na kina Steph London
Na zote zina video.
na nyimbo zote za video. Nyimbo nyingine yeah, na nyimbo nyingine nimefanya peke yangu na mawe mengi kwa maana yani ndani nina mawe.
Steph London?
Mpaka sasa naona bwana nifanye album. Lakini sitoi mwaka huu.
Oh yeah.
Actually, yeah, swali langu ndio lilikuwa hilo kwamba tumeona kwamba wasanii wengi wakubwa sasa hivi wanaachia album. Diamond ameachia album actually ilikuwa ni 2018, A Boy from Tandale, lakini ukimya watu wengi kama kwa level zako wasanii list hao wanakuwa na tabia kwamba hawaachii album, at least basi wanatupa ka EP fulani hivi.
Nitakwambia sababu moja. Kuacha album mimi kwa sasa hivi, kwa kweli mimi sikuwa napenda kuacha album huu mwaka. Kwa sababu kwanza kulikuwa kuna mambo ya corona na nini, muda ushaenda sana. Kwa hiyo nikiacha album yangu sasa hivi itahesabika mwaka huu afu muda ushapita. Afu kuna vitu viwili. Nikiacha album sasa hivi kwanza submission ya Grammy ishapita. Afu mimi nina nafasi kubwa sana kama nikiachia album yangu ingia Grammy.
Oh yeah.
Ningekuwa na album mwaka huu ingeingia Grammy straight, nakwambia 100% kabisa. Sema sikuwa nimetoa album. Sasa nikitoa sasa hivi tafsiri yake itakuwa ule mwaka ushapita wa Grammy.
Okay.
Kwa nasubiria mwakani unavyoingia na iweka na lazima ingie yote. Hifadhi maneno yangu.
Oh yeah.
Inshallah.
Kizazi. So chochote ambacho unataka kushare kwa fans, anything you want to share with the fans?
I say thank you. And I ask all Africa, all Tanzanian to enjoy with our sound. It's magnificent sound, definitely.
Yes.
You know, the first time you listen, you can't understand what you will feel after 1 month, after 2 months.
Yeah. Oh yeah. Most definitely.
And I ask people to do not hesitate and to consume, to eat.
Consume.
To swallow this song.
To swallow it.
Definitely, it's very, very good moment of grand music.
Oh yeah. I like that.
Mimi tu niwaambie watu wa Kahama kwamba kwa maana yani nikifika ndo nyimbo yangu hii ndo nyimbo yangu ya kwanza naingia nayo.
Tumewasha.
Yaani naenda kuwashia nayo.
Hiyo.
Tumewasha leo hapa, naenda kuiwasha kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Kahama.
Wow.
Yeah. Tarehe 28.
Tukutane Kahama huko tarehe 28.
Nadhani ulishawahi kumsikia RJ the DJ alisema kwamba hawanaga mpangilio maalum pale ambapo wanakuwa kwenye stage.
Hatuna.
Ngoma yoyote ambayo ina vibe wao wanaamsha nayo.
Inawasha.
Usitegemee kwamba Diamond akipanda kwenye stage ataanza labda na kamwambie itafuata afu itakuja kumalizika na wao.
Hamna kubembeleza. Moto moto una moto moto hadi mwisho moto.
Inaanza wao alafu nyingine zinaisha.
All right, thanks for your time. Thanks for stopping by at Wasafi FM. Actually, it's an honor.
Yes.
It's a pleasure for having you in here. Wish you all the best.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.